Alipo anafurahia sana kuona nyinyi watu wa Makambako mpo pamoja na yeye na yeye yupo pamoja na nyinyi. Hivi nyinyi watu wa Makambako mnazifahamu haki zenu vizuri? Mnafahamu kwamba kuna haki ya kuishi? Kila mmoja wenu anapaswa kuwa na haki ya kuishi bila kubugudhiwa na polisi, bila kubugudhiwa na vyombo vya dola, bila kubugudhiwa na hicho chama kinachoitwa CCM, kilichotumia madaraka yake, kilichotumia vipawa vyake, kilichotumia hawa mapolisi ambao mnaona mbele zenu kuua Watanzania wenzenu tarehe 29 Oktoba. Sisi kama Chadema tumesema tutasema ukweli popote, bila kuogopa mtu, bila kumwogopa Samia, bila kumwogopa Mwigulu, bila kumwogopa mtu yoyote ambaye anafikiri kwamba yeye cheo chake ni kinastahili kuogopa. Kwa hiyo Chadema hawapaswi kusema ukweli. Peoples! Peoples! Watu wangu wa Makambako, Chadema tupo mbele yenu leo. Naomba mtambue kwamba mnapotuona barabarani, mnapoiona hii meza kuu hapo, hakuna hata mtu mmoja ambaye analipwa mshahara wala kulipwa per diem. Nyinyi watu wa Makambako, tupo mbele yenu leo, tunawaomba sana mkiunge chama hiki mkono. Hiki ndio chama ambacho kimebeba matumaini ya Watanzania. Hiki ndio chama ambacho kipo mstari wa mbele kupigania haki za watu wa Makambako na haki za watu wa Tanzania. Kwa kusema hayo, kila mmoja ashike simu yake. Nataka niwaambie jambo. Mnakijua kitu kinaitwa tone tone? Tone tone mmeisikia? Kwa sababu hakuna hata mmoja ambaye analipwa mshahara, na kwa sababu jana tulitoka Songea wakatuchangia tukafika Njombe na sasa tupo Makambako, basi sisi Chadema tunawaomba mtuunge mkono kwa kutuchangia tone tone. 1000 yako moja, 1500, 2000 yako itatusababisha sisi tutoke hapa kesho tufike Mbarali, na tutatoka Mbarali kesho tutafika Mbeya mjini, na baada ya Mbeya mjini tutaelekea Mpanda na Tabora na kadhalika na kadhalika, kuendelea kuhimiza Injili na kuendelea kuongea kuhusu katiba mpya Free Tundu Lissu. Sasa naomba kila mmoja, kwa kuwa ameshika simu zenu, namba ya kuchangia Chadema ni 0744 0744 44 69 69. Narudia tena, 0744 44 69 69. Kwa kutuchangia sisi, basi kila siku tutaendelea kuwa barabarani, kila siku tutaenda kuhimiza Injili ya katiba mpya, Free Tundu Lissu. Peoples, nyinyi CCM, nyinyi CCM, siku zenu zinahesabika. Muda wenu wa kutoka madarakani umefika. Mene mene tekeli peresi. Kwa kusema hayo, naomba nimlete kwenu kijana mjanja anaitwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Taifa, Nector Kitiga. Karibu sana uzungumze na watu wa Makambako. Peoples.
Chadema, Chadema, People's Power. Tanzania, Tanzania, People's Power. Chadema, Chadema.
Makambako Peoples. Bado. Peoples. Weka hapa tusalimiane kama hujatumwa. Weka hapa kama hujatumwa. Kule nyuma vipi nye? Weka hapa. Haya, zungusha zungusha kidogo hapa, najua na Wahehe mpo.
Mperudali kidogo, iperudali peoples. Peoples. Nawasalimia kwa salamu ile ya mwenyekiti wetu wa chama taifa ili kumkumbuka Makambako mpo. Alikuwa anasema bado. Haya, tusikie tena, Makambako mpo. Asanteni sana. Naitwa Nekto Kitiga, makamu mwenyekiti wa baraza la vijana wajanja kabisa nchi nzima. Kama we ni mjanja, punga mkono meza kuu. Namna hiyo, asanteni sana. Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu taifa, Mheshimiwa John Heche, Mheshimiwa katibu mkuu wa chama chetu, Mheshimiwa mwenyekiti wa BAWACHA taifa, Mheshimiwa mkurugenzi wetu na meza kuu wote, itifaki nimeizingatia. Ndugu zangu watu wa Makambako, tumetoka Songea na maeneo mengine. Kazi yetu ni moja tu. Tunazungumza habari ya nini? Haki. Nini? Nini? Tunazungumza haki kwenye mambo mengi. Lakini nataka nizungumze na watu wachache leo kwa sababu ya ugomvi tulionao sisi vijana na hawa watu wasiotoa haki. Sawa sawa, eh? Si mnawajua? Ni Chama cha Mapinduzi, jeshi la polisi na vyombo vyake vya dola. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Hatuna ugomvi nao binafsi, lakini tuna ugomvi na wao kwa sababu wamefanya sisi vijana tulioko Chadema na tunaoamini katika haki kuishi kwa hofu. Uongo ukweli? Peoples, tumekaa tunakimbia kimbia, unalala sehemu, unahama, unaambiwa wanakuja, unaenda sehemu nyingine kwa sababu ya hawa ndugu zetu. Uongo ukweli? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kanda hii ya Nyasa ni miongoni mwa kanda ambazo vijana wengi sana wamepotea, na wengi wamepotea mikononi mwa jeshi la polisi, kuanzia kwa ndugu yetu Mdude Nyagali pale Mbeya. Watu walioenda kuvunja mlango usiku wa manane wakamchukua tena, ambao walikuwa na silaha. Hivi silaha nchi hii zinamilikiwa na wananchi? Zinamilikiwa na wananchi? Ni nani hao? Sisi tukiwaambia hao wanatuteka tunawaonea. Peoples, hata kama wanatekeleza maagizo ya uongo, ni hawa jeshi la polisi kwa kufanya kazi ya Chama cha Mapinduzi. Uongo ukweli? CCM ilishajifia. Ndio maana kwenye mkoa huu wa Njombe, zamani ulikuwa ni mkoa mmoja wa Iringa na Iringa, si ndio? Mwaka 1976 akina Mwalimu Nyerere walianzisha viwanda. CCM ikawa na uwezo wa kutengeneza ajira kwa watu, na kwa sababu ilitengeneza ajira kwa vijana, vijana hawakuwahi kupotea kwa sababu walikipenda Chama cha Mapinduzi kwa kazi iliyofanya wakati huo. Leo CCM wanateka watu kwa sababu gani? Mnajua uongozi umegeuka bidhaa, uongozi umegeuka benki, uongozi umegeuka kila kitu kwenye nchi. Uongo kweli? Hivi leo mkikwama nyeni umekwama tatizo lolote, mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Mnaenda kwa viongozi kuomba, si ndio? Mnaomba kwa wabunge, mnaomba kwa mwenyekiti wa mtaa, mnaomba kwa diwani. Unajua shida yake ni nini? CCM wamegeuza uongozi kama biashara. Ndio maana leo mtu akiwa rais hagusiki, na ukimgusa Samia kidogo mnashangaa kesho sipo, si ndio? Lakini sisi tunasema kwa sababu tunajua ili taifa lirudi kwenye mstari, lazima wananchi mchukue hatua ya kukikataa Chama cha Mapinduzi waziwazi. Peoples, peoples, Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kudhibiti rushwa. Chama cha Mapinduzi kupitia ubovu wa uongozi na kununua uongozi kimeshindwa kuwa na ubunifu wa kuanzisha namna ya kutatua tatizo la ajira kwa vijana wa nchi hii. Zaidi sana Kwa sababu wamekataliwa na wamekosa uhalali kwenye uchaguzi, wanateka na kuua watu. Sasa ndugu zangu watu wa Makambako, tumekuja kuwaambia kwamba tatizo kubwa la uongozi nchini ni Chama cha Mapinduzi. Tatizo kubwa la nchi la uongozi ni nini? Chama cha Mapinduzi. Tunataka mchukue hatua kwa mambo mawili. Moja, kwa kukiunga mkono chama hiki, kwa sababu hii ndio sauti yenu. Tukija hapa mnafurahi kwa sababu sisi hatujaiba mali zenu. Uongo ukweli? Sisi hatujafanya ufisadi. Uongo ukweli? Sisi hatuteki watu. Uongo ukweli? Kwa sababu hiyo tunawataka mkiunge mkono chama chetu. Tunawataka msimame na taasisi hii, kwa sababu bila Chadema nyie watu mtateseka sana. Hamjui mateso tunayopitia. Lakini kwa sababu ni wajibu wetu kuwaambia na kusema kuhusu haki zenu, lazima tuseme. Peoples. Jambo la pili na la mwisho, mwenyekiti wetu wa chama yuko ndani, si ndio vijana? Wananchi wametangaza maandamano, wamesema watakuwa na maandamano tarehe 7, si ndio? Jeshi la polisi badala ya kuwapa ulinzi wananchi hao ambao wanataka kuandamana kwa mjibu wa katiba, wanakamata vijana wa Chadema. Sasa rai yangu kwa jeshi la polisi, haitakuwa kama ambavyo mmekuwa mkifanya. Yaani safari tutawachezesha kindumbwe ndumbwe mpaka kieleweke. Peoples! Peoples! Vijana wa Chadema na vijana wa Tanzania, tunataka muwe na hasira na watu ambao wananyang'anya haki yenu ya kuishi. Tunataka muwe na hasira na wakorofi kwa jeshi la polisi wanaowanyanyasa bila makosa. Baada ya kusema hayo, nawatakia jioni njema. Asanteni, tutakutana wakati mwingine.
Ruvuma hai hai hai, Kilimanjaro hai hai hai, Njombe hai.
Asante DJ. Huyo ni makamu mwenyekiti wa vijana taifa, Mheshimiwa Nekto, asante sana. Ni fire si fire? Ni fire si fire? Sisi wote ni fire. Chadema yote ni fire. Hawana namna hapa. Baada ya kusema hayo, naomba nimlete kwenu mwenyekiti wa Baraza la Wanawake Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleiman. DJ mlete.
Nasema chama chenu na chama chenu chote, CCM imekong'otwa, CCM imekong'otwa, na wabunge wenu mikong'oto, na rais ameanguka, ndiyo maana amedanganywa. CCM imekong'otwa, wamekula mali ya wajane.
Asanteni sana. Asanteni sana wana Njombe. Tangu niingie Njombe nilikuwa najiuliza watu wa Njombe mnaishije? Mnajua baridi hii nilikutana nayo kipindi nilipoenda Ujerumani mwaka 2012, nilikutana na baridi kama hii. Sawa? Sasa kuona Njombe hali kama hii imenikumbusha nilipokuwa Ujerumani. Njombe hamjambo? Wazima sana. Njombe people! Mbona mnanivunja moyo sana? Mimi leo naumwa, kumbuke, lakini natoka mbali sana. Kwa mapenzi ya dhati nilokuwa nayo kwenu wana Njombe, Makambako, basi msinivunje moyo, naomba nionesheni ishara kama Njombe muko imara zaidi. Njombe people! People! Asanteni sana wana Njombe. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama John John Mnyika, Waheshimiwa viongozi mbalimbali ya meza kuu, itifaki nimezingatia vilivyo. Ndugu zangu wana Njombe, hii ndiyo Njombe ninayofahamu mimi. Makambako ambayo ninayofahamu mimi ni Makambako ya watu majasiri, Na watu ambao wako tayari kwa mabadiliko kutoka hivi sasa. Ninawashukuruni sana kwa mapokezi yenu mazuri watu wa Makambako, naomba mjipigie makofi. Nataka niseme mambo mawili kwenu kabla sijaenda kukaa kitako kutokana na hali yangu. Jambo la kwanza, najua mnajua hii ni nchi yetu wote. Hakuna mwenye hatimiliki ya nchi hii. Hivyo tuna haki na ina wajibu wa kufanya kile ambacho tunachokiona sisi kiko sahihi. Ninaomba kwa pamoja, ndugu zangu wana Makambako, tusimame imara kudai katiba mpya. Katiba mpya ni sasa na wala sio kesho. Tunahitaji katiba mpya sasa ili kuweza kupata viongozi waadilifu ambao watakaoweza kuwaletea maendeleo yaliyokosekana kutoka kwa serikali ya CCM ndani ya miaka 65. Mnafahamu ndugu zangu wana Makambako kuwa katika nchi yetu wananchi wengi ni masikini na matajiri ni wachache wale ambao walikuwa wanaoshikilia nchi hii. Licha ya rasilimali asili tulizokuwa nazo katika nchi hii, lakini sisi kina mama tumekuwa masikini zaidi, na sisi ndio tunaoshikilia ugumu wa maisha. Sasa ili kuondoa changamoto hii ambayo tuliokuwa nayo Tanzania, tuendelee kupaza sauti kudai katiba mpya. Katiba mpya ambayo itakayoweza kuleta mabadiliko dhidi ya viongozi ambao watakaotokana na nyinyi wana Makambako. Viongozi ambao watakuwa ni chaguo la wananchi na wala sio vinginevyo. Hilo la kwanza ndugu zangu. Lakini la pili ndugu zangu wana Makambako, takriban mwaka mmoja sasa kiongozi wetu Tundu Antipas Lissu yuko ndani na hana hatia yoyote. Tundu Antipas Lissu ana mapenzi ya dhati na Watanzania. Kilichomweka ndani si kitu chengine, ni nyinyi wa Tanzania kuwapigania na kuwasemea. Tunatakiwa kurudisha upendo na kuonyesha kuwa tuko pamoja naye kwa kuendelea kumpigania kutoka hivi sasa. Ikiwa mnaona dua zinaendelea kufaa, tumwombe Tundu Antipas Lissu aachiwe. Na kama kuna njia nyingine yoyote ya ziada ambayo mnahisi inafaa, basi mtajua nyinyi ndugu zangu wananchi. Wakati ndio huu, tuendeleeni kupaza sauti zetu. Tundu Antipas Lissu aachiwe huru bila ya masharti ya aina yoyote. Tundu Lissu sio muhaini. Ndugu zangu wana Makambako, tuendelee kuwa pamoja, tuendelee kushirikiana kwa mambo mawili. Tundu Antipas Lissu aachiwe haraka iwezekanavyo, lakini la pili, tuendelee kudai katiba mpya, katiba ambayo itakayoweza kuleta maendeleo na kutatua changamoto zinazotukabili wa Tanzania. Makambako people! People! Asanteni sana wana Makambako, Mungu awabariki sana. Baada ya kusema hayo, ninaomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama aje wazungumze nanyi. Baada ya hapo atamkaribisha Makamu Mwenyekiti Bara John Wegesa Heche. Ninawashukuruni sana wana Makambako, Mungu awabariki sana. DJ, naomba mlete Katibu Mkuu wa Chama.
Ingawa wamekuficha, ila makamu mwenyekiti John Heche yupo, John Mnyika yupo, mkurugenzi wa habari na uenezi Brenda Rupia yupo, wanaendeleza ulichokipanda, vijana wako wako imara, wanapiga kazi, hawana masiara.
Peoples.
Peoples! Peoples! Ndugu zangu wa Makambako, nilipokuwa Njombe kwenye mkutano wa leo, nilianza na kuzungumza ajenda ya katiba mpya, na mahususi kabisa nikazungumza juu ya udhaifu wa katiba yetu ya sasa kwenye eneo la bunge Na namna ambavyo bunge kwa muundo wake linakwamisha maendeleo ya nchi na halina meno wala nguvu ya kuisimamia serikali, na nikazungumzia ibara mbalimbali kimaudhui na mabadiliko tunayoyahitaji. Jana nilipokuwa Ruvuma nilizungumza kuhusu mahakama na muundo wa mahakama ya nchi yetu kwa katiba yetu mbovu na namna ambavyo unakwamisha haki katika taifa letu kwa kutokuwa na mahakama huru. Nilipokuwa Masasi juzi nilizungumza kuhusu mambo yanayohusu ubovu wa katiba katika eneo la uchaguzi, kutokuwa na uchaguzi huru na kutokuwa na tume huru, na hatimaye kuchangia katika mauaji ya tarehe 29 Oktoba katika nchi yetu. Leo ningependa kabla sijazungumza kuhusu swala la katiba mpya na kuhusu Free Tundu Lissu, nizungumze kidogo kuhusu ripoti ya Chande, ya Jaji Chande, ya kinachoitwa uchunguzi wa vurugu, lakini hasa ni kuhusu mauaji ya Oktoba 29 na siku zilizofuatia. Na kwa sababu leo ni siku ya Jumapili, kwa waumini wa Kristo leo ni siku ya ibada. Lakini katika siku hii ya ibada, katika mazingira ya mapambano ya nchi yetu, tumejumuika pamoja leo katika mkutano huu wa hadhara, na kwa niaba ya wachama niwashukuru sana kwa kuitikia kwa wingi sana kuja kwenye mkutano huu hapa Makambako. Sasa tulipoanza mkutano huu tulimtanguliza Mwenyezi Mungu. Sala ilisomwa na mzee wetu Makweta na dua ilitolewa na kijana wetu Abdalla. Tulianza na Mungu. Sisi Chadema tunaamini katika kuanza na Mungu, kuendelea na Mungu na kumaliza na Mungu. Ndio maana tunaamini kwamba Chadema ni mpango wa Mungu. Tunaamini vile vile kwamba hata